Inayosemwa hifadhi ya Isawima imeshakuwa changamoto kwa wananchi. Tumefikia hatua, miaka ya nyuma operation zimefanyika humu ni za uharibifu, wizi, ubakaji na mambo mengine yasiyofaa. Wametapeliwa watu, wameibiwa watu mpaka inasikitisha. Wamekuta wanapofanya operation mle wanatoa mifugo, wakishakusanya mifugo wanalipisha faini. Faini yenyewe inasikitisha, sijawahi kuona faini hata siku moja inalipwa. Kichwa cha ng'ombe 180,000. Mheshimiwa Rais kapita hapa akaachia wananchi, akawaambia kwamba walime na wafuge kama wanavyosema walioketi, wazae. Na kweli tumejitahidi, tumezaa na wengine wana mimba. Leo hii watu wanatolewa mle, kuna zaidi ya watu 38,000 kama alivyosema mwenyekiti waliomo mle ndani. Ni mambo ya ajabu yanayofanywa. Haya maeneo wanayoambiwa kwamba watoke waje wakae, wakae wapi? Hiyo mifugo inayotolewa mle, haya maeneo yaliyopo huku yote yamelimwa. Hiyo mifugo ije ichunge wapi? Hayatatokea yaliyotokea Manyara. Huu ujumbe umfikishie Mheshimiwa Rais. Tulikuwa tunalagaiwa, tuchague diwani wa CCM, tuchague mbunge wa CCM, tumchague rais wa CCM ili baadaye tuje tupigwe. Kina mama ni wasili mno, wamebakwa mno humu. Na kama unataka kuhakiki, nenda kwenye magereza ya Urambo. Huwezi ukamkuta mwanamama mwenye sura nzuri aliyotoka hifadhi. Utakuta wazee na wababa, wanawake wazuri wote waliokuwa wanakamatwa na migambo mle wanabakwa, biashara inaisha. Kina mama wanaambia zaidi ya wanaume, wanakamatwa wanaume, wanawake wanaachiwa. Ni biashara iliyokuwa inafanyika haramu, inasikitisha. Na Mheshimiwa Rais mfikishie, mwambie tumeumia, watu wake tunateseka, hatuna pa kwenda. Kwa kweli kama mmetuchoka, mseme kwamba ondokeni muende Burundi. Ni vizuri hata Warundi wanapokimbia kuja huku, tujue na sisi amani huku kama haipo, tuondoke tuende kwao.
Hii nchi imeongozwa kwa sheria na taratibu, sio kwa mpango wa mtu. Sisi hatujui na hatuelewi kwa nini tunaletewa mabango. Rais John Pombe Magufuli alipita hapa sio kwa hasara, alipita kwa faida. Neno la kwanza alilosema, kwanza alisema hamna mtu ambaye alimpa kero, yeye mwenyewe alizijua kero zetu, hatujajua aliyempa kero, hamna mtu aliyenyosha mkono. Lakini alisema hivi, wananchi nitawaletea umeme, nitawaletea shule, nitawaletea maji. Hata ukiangalia hapo, ile hapo anaandaa maji, ni Rais John Pombe Magufuli aliahidi. Lakini alipita Isawima akasaini, tukafunga naye mkataba wa wananchi, akasema hivi, Wasukuma mlime huko alafu mzaane. Sisi hatuna uwezo wa kupambana na wanajeshi, tuko chini ya sheria. Rais John Pombe Magufuli, sisi ni watu wako, tunakuomba.
Mheshimiwa Rais wakati anapita alituambia kwamba hivi ingekuwa ni kuhamishwa, mngekuwa mmeshahamishwa, lakini hamuoni mpaka sasa hivi bado mpo na mnaendelea kuishi. Nasema hivi, endeleeni kulima na kila mnachokihitaji. Naona hapa Isawima kuna mapungufu ni mengi sana, nitafanya. Hospitali mnahitaji, shule mnahitaji, umeme mnahitaji, maji mnahitaji. Kwa hiyo nina swali nauliza, alikuwa anaongea hivyo ili apate kura zetu baadaye atugeuke au ni vipi? Kwa sababu tunashangaa yeye alisema hivi kwamba hawezi akasema uongo. Sasa tunashangaa tena yamekuja mabango kwamba tarehe 25 tunatoka, tunaenda wapi na mazao yetu tunayapeleka wapi?
Wananchi tulioko hapa Sawima tunaishi kwa kutegemea kilimo na ufugaji. Tukinukuu maneno ya Mheshimiwa Rais, alitamka kwamba siku wakati anapita alitamka watu walime na wafuge.
Watu kweli wamejitahidi kulima na wanafuga kwa juhudi zote. Swali linakuja, tarehe 25 inasemekana kwamba wanajeshi wanaingia humo. Sasa inakuwaje na watu wameshalima na wanafuga na watu tunaishi kwa kutegemea chakula?
Mbunge tusaidie, maana mazao ambayo yako mule bado ni machanga. Sasa hivi hapa kuna mnada wa ng'ombe, na mnada wa ng'ombe tuko kwenye maeneo yale yale ambayo hamyataki wa pale wale viongozi, na pale inaingizia mapato ya halmashauri ya wilaya ya Kaliua. Mimi hapa ni msimamizi wa mnada, tunapeleka hela nyingi sana pale, tunakatisha ushuru wa mazao, tunapeleka hela nyingi sana.
Lakini mpaka hali hii tena wewe umepita reserve tena limeanza upya tena kwa dakika za haraka haraka, maana tunasikia tarehe 25. Hivi hili reserve halikomi? Uhifadhi huu, tume zinazokuja kutizama humu hazioni umana wa hii hifadhi. Na ndo maana Magufuli, kama nakumbuka, alipita juzi juzi hapa mkoa wetu Tabora akasema ni majungu, na ni kweli ni majungu. Kwa sababu maendeleo yetu sisi tunawafanya wenye matumbo kule wilayani kutufanya sisi biashara. Kila siku wanakuja kukusanya mali zetu wanapeleka kule kule. Changamoto yetu ni hii hii, ni matatizo ya kushibisha wenzetu wenye matumbo wilayani. Hapa ni mateso, ni mateso mzee. Mimi nilikuja na mali hapa Kaliua, lakini unavyoniona hapa nimefilisikia hapa hapa. Kero ni ile ile. Wewe unakamatiwa kijijini alafu ndo unapelekwa mali zako zinapelekwa hifadhi. Ubinadamu uko wapi hapa? Au sheria iko wapi hapa Kaliua? Tabora ndo maana hatuna maendeleo, kwa sababu tunabinywa sisi ambao tunajitafutia. Wao wanadhani wote wamesoma kule. Kuna wengine hapa tujasoma, kisomo chetu ni kulima jembe. Lakini mateso tunayoyapata sisi walimaji, tumekuwa wafanyabiashara wa watu wenye matumbo huko. Tunaomba mbunge kwa kero hii, najua kabisa tiba yetu tutapata. Hebu nenda ukatutetee basi.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki. Kim's Hair, good hair day every day.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.